Changamoto gani unapata kuwa na mke wa kizungu, yani zile cultural difference?
Okay.
Yeah.
Kuna vitu vingine, moja, hiyo sio kwamba sababu mtu wa kizungu, yani kwamba ukiwa mtu wa kacha nyingine lazima ujue kuna swala zima la learning kila wakati.
Oh, yeah, I mean, yeah.
Usichukulie vitu for granted.
Yeah.
Kwa sababu ukiwa mtu wa Mwanza umefunga mtu wa Mwanza, una assume mtu akilia inakuwa ni hivi, mtu akireact hivi, una assumption sababu ndio wote mnakuwa mna similar culture.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukiwa mtu wa culture nyingine ni kwamba kama unataka kitu fulani, better you say exactly what you mean. Usiassume.
Mm, yeah.
Unaona, assumption unaweza kuwa disappointed kila wakati.
True. Yeah.
Kwa mfano mtu umefiwa, assumption inaweza kuwa ni kwamba okay, mtu atakuwa yuko sad, analia, hawezi kuangalia movie.
Atanichangia.
Wenzako kule wanaangalia movie kama kawaida. Unaona, yes, anaweza akalia, lakini kwamba kuna vitu vingine lazima uwe specific kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, usitegemee kwamba kila kitu ulichokuona unakuwa nacho au behavior unakuwa nayo ndio norm in the world, kwamba dunia nzima wanabidi waishi standard zile pale.
Yeah.
Kikubwa, chukua bora kilichoko kwako, chukua bora kilichoko kwa mwenzako. Uwe tayari kulearn cha mwenzako, yawe tayari kulearn cha kwako. Uwe tayari kuwa unakosolewa baadhi ya norms. Ngoja nipate mfano mmoja mdogo. Nimekuwa maisha yangu yote mimi naamini kwamba ukimeza dawa utakiwa unywe maziwa.
Mhm.
Ndio nimeamini hivyo.
Sio kila, yeah.
Sasa baadaye sasa nikaja theory, tukawa tunaongea siku moja Afrika, izungumza ile kitu, akasema hiyo umesikia wapi? Akasema si ndio utaratibu ule pale.
Nyumbani. Wanasema inakata.
Hata madokta wanakuambia hivyo. Akasema ngoja kwanza swali moja. Mtoto mchanga si anakunywa maziwa kila wakati 24/7, yeah. Mbona anameza dawa na zinafanya kazi? Nilijiona fala. Kwa sababu kule wanakunywa maziwa kama kawaida, sio asubuhi anaumwa na dawa zinafanya kazi.
Yeah.
Tena okay. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunadanganywa kwa sababu kwamba maziwa ni wachache. Wewe uko na umo tunakuwa kwenye hesabu ili tuwepo kile tugonge ile maziwa.
Yeah.
Sio kwamba kweli dawa haifanyi kazi.
Nadhani okay, nadhani tuna vibilifu. Kwa mfano kama kuna dawa inaitwa antifungal inaitwa griseofulvin nadhani. Ile lazima ili ufanye absorption iwe nzuri, unashauriwa unywe na maziwa ukisoma yani.
Yeah, yani kwamba so unaomba ni aje kama ile kwamba mwanamke hali filigisi.
Yeah.
Kuna niambie kisa kwamba filigisi apewe mtu baba uroho wake aile ile pale.
Ili kwa yes. Mm.
Kwa hiyo unaona kuna vitu vingine ambavyo tumevichoma ndio maisha.
Yeah.
Unaona, kwa kitu cha kwanza ni ile utayari kuwa kubali kuwa challenged na ku reflect.
Yeah. Yeah, true.
Lakini vile vile kubali kulearn vya kwao vizuri na ulearn vya kwao. Kwa hiyo ile ni constantly learning kila wakati katika mazingira namna ile pale.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Haya, kuna vitu kama cha namna ile pale. Kitu kingine ni kwamba especially mtu anakuja kuwa na watoto ni kwamba ukubali kwanza, hata msipokubali na watoto, huishi katika nchi yako. Kama unaamua kuishi katika nchi yao, dominant culture itakuwa ni ya kwao.
Yeah.
Vile vile ukafunga ndoa na mzungu au raia wa kule akaja kuishi Tanzania ukaishi naye, whether you like or not, yule mtoto watoto au nini, culture itakuwa dominant itakuwa ni ya Kitanzania.
Ni kweli.
Haina maana lakini kwamba ndio afike hapo kaanza kufanya mambo ya kihuni ya kumkalisha makuni. Yes, anaweza kufanya for fun, lakini lifestyle ile ilikuwa ya kibabe hawezi kupambana nayo. Kwa kuna vitu vingine lazima ukubali kwamba unaishi kule.
Yeah.
Kwa usianze kuweza kusumbua si mtongo ajue Kiha wakati uko Marekani, wakati wewe inabidi ajue Kiingereza, ajue Kiswahili, umweke na Kiha au Kihaya. Unaweza, kuna watu wanafanikiwa, lakini usije ukawatesa watu.
Yeah.
Obviously yule mtoto anaishi maisha yake kubwa kule.
Yeah.
Chukua mazuri ya kwako, mazuri ya yule pale, implement kwa yale pale. Hilo sasa ba debate kwa sababu mtu yuko hapa, sasa lazima nianze kumfanyisha mambo kama lele uliokulia nilikuwa kule Kigoma.
Mm, yeah.
No.
Au mimi sikuvaa viatu. Kwa hiyo unataka mimi sivae?
Anaweza kutumia pe kuna yeye.
Umeona?
Kwa kuna vitu vingi ambavyo kwa asilimia kubwa, na mimi nashauri watu wengi, kama ukitokea ukafunga ndoa, hata kama mtu Muha akafunga ndoa na Mchaga, kuna advantage kubwa kwa sababu mna uwezo kuchukua mazuri ya nchi hizi sehemu mbili mkayachanganya.
Mkapata kitu kimoja.
Ila ukianza pale kwamba kila kitu ni vita, akwambia kitu kwa sababu no, sisi Afrika tunafanya hivi, isiwe vita. Nyi Wachaga nakuwa ni hivi, nyi Waha nakuwa hivi. No, chukueni mazuri na mazuri mya combine.
Yeah, that's very true. Umewahi kupata changamoto ya finance kwenye familia, yani jinsi ya kuhandle finance? Kwa mfano wazungu wengi unakuta wanajifunza mambo ya budget wakiwa wadogo.
Yeah.
Sisi huku hatujui kubudget, hatujui kusave.
Yeah.
Imewahi kuwa changamoto hapo?
Mpaka sasa bado ni challenge.
Okay.
Kwa mfano wife anaweza akiona hata sokoni, anaweza ameshapanga au hata anaweza ameshaandika au ameshaandika kwenye simu yake, nanunua kitu hiki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Ataenda kuangalia sijui nani, hata sometimes coupon hii, anaweza ameshajipanga.
Yeah.
Na hiyo sio kwa sababu hata hela au hana hela. Yaani ni utamaduni wao wengi wao ni huo hapo.
Yes. Yes.
Mimi nikienda pale sasa kusema naenda kununua nyama.
Lakini
Lakini nikifika mle ndani, kuna t-shirt fulani kali, ngoja ninunue bisa, kuna ndizi. Unaona kama naenda kutana na nani. Kwa wenyewe kuna ile system fulani ya namna ile pale.
yeah. Ni kweli.
Haya, kuna vitu vingine vidogo wenyewe kwamba masuala kama nani, kuna kuwa na hizi mfano kama hizi, ukienda kwa supermarket sasa hivi wanaweza kupa kadi yao ambao kuipunch ile pale kupata zile point kadhaa, sijui. Kwa kuna vitu vingine vya wenyewe ambavyo in the end vinakuja kwenye money management skills za kwao. Ni vitu vya msingi mno.
Yes. Yeah.
Unaona, sisi tunachelewa sana na hata weusi walioko kule bado wenyewe wanachelewa sana katika hivi vitu tofauti na hawa ambao ni wazungu.
Mm. Yeah, wenzetu wako vizuri.
Unaona, hata unakuta kwamba nakuja masuala ya credit card wenyewe unaweza kuchukua kamweka mtoto ku authorize jinsi ya kumuingiza kwenye system ya kihela inakuwa ni mapema sana tofauti na sisi weusi.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo wenyewe yani ni kwamba utamaduni wao wanaweka ule pale. Alafu kitu kingine wenyewe kuna vitu ambavyo wako tayari kuongea na watoto wao tangu wadogo.
Mm.
Issue ya finance, hata kama sio detail wanaweza kaongea.
Yeah.
Unaona, issue ya masuala ya mental health wanaweza kaongea, is not a shame kwao.
Yeah.
Haya, issue nyingine haraka haraka, hizi issue hizi mbili huwa ni kubwa sana kwao. Haya, ambao sisi kwa watu weusi wengi wetu bado sana issue za money management au kuzungumzia masuala ya finances na watoto huwa hatupendi kuzungumza.
Yeah. Yeah.
Na inapokuja kwenye masuala ya mental health watu weusi hawana ile pale. Ndio maana unashangaa watu wanakuta kwamba watu wengi wanakuta kwamba yuko depressed ni namna gani, anachukulia poa, sababu nikizungumza kama niko depressed inaonekana mimi niko weak au nini, inawezekanaje hiyo hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna hizo changamoto ambazo kiasi fulani tujifunze kwa wenzetu, na ndio maana nakuja kuangalia ambao wanaenda bankrupt wengi ni weusi tofauti na wazungu. Wazungu wakienda bankrupt wengi wanatumia technique kubeat system. Sio kama anakuwa yuko broke kweli, yani superstar, yani uchukua superstar wale kama wale katika level ya mamilionea wale kupigika, wanaopiga wengine weusi tofauti na weupe, kwa sababu weupe wenyewe wako tayari kwenda kwa mtu mtaalamu wa fedha, bwana niambie nitumie namna hela namna gani.
Yeah. Yes. Yeah.
Sisi weusi kisa nimeshikashika hizi hela leo hii nimekuja kushinda, nimekuja kupata hela kubwa kama dola 10,000 15,000 kwa mwezi, na mimi ndio kutumia hela, lakini wenzako wakizipata, bwana, how do I invest, how do I do this?
Do I save?
Anaheshimu profession ya mtu.
Yeah.
Sisi mimi najua wewe utaniambia nini, matokeo unakununua cheni la kali hapo, umevaa saa mkononi.
Yeah, brands.
Yeah, wenzetu kila Buffett hawavai brand, wenyewe wanavaa nguo kawaida, wanaendelea maisha yao kawaida.
Mm-hmm.
Kwa mfano kuna mtu mmoja alionyesha nani, mfano huyu nani, yule unataka Greek Freak yule nani Antetokounmpo, yule mchezaji wa NBA, yule nani wa mchezaji wa nani the back Wisconsin, nani ile timu ya Wisconsin ile pale ya basket, ambaye alikuwa MVP, ameshinda Champions ile pale.
Yeah. Mm.
Basi vile juzi juzi. So fahamu Watanzania kumuuliza hapa umevaje, nani kakuvalisha hii kiatu kiasi gani, mteja mahela kawaida. Anasema oh, hii hapa nilipewa zawadi na mtu fulani for free, hii hapa ni dola ngapi? Alichovaa kuanzia juu mpaka chini haikufika dola 25 au 30.
Na ana hela. Ni tajiri.
Milionea kwa mwaka anapokea zaidi ya dola milioni 50.
Mm.
Sasa sisi huku unaona, sasa ni wachache namna ile pale ndio wajanja, yuko tayari kuzungumza ile pale.
Yeah.
Au unaona hao ni weusi wameweza kuwa mkuu wajanja. Sasa hivi wameweza kujifunza kina, wanajifunza kwa kina Michael Jordan, wanajifunza kwa kina Kobe wanavyo invest, wanajifunza kwa kina Magic Johnson wanavyo invest, unaona kina LeBron wanavyo invest.
Wamesanuka. Yeah.
Lakini bado wengine wako na tabia za kiajabu. Huwezi kuta LeBron sasa hivi tena anaonyesha mahela ile pale, ni ujinga. Mamilionea sasa hivi wa Afrika wengine wameweza kufanya ile tabia, lakini bado wengine wana tabia kuonyesha mahela ya ajabu ajabu. Wazungu sio wanafanya ile tabia.
Okay, yeah.
Unaona?
Yeah. How?
Sababu unaonyesha vile pale tuelewa na kufuata.
Yes. Yeah.
Unaona?
Yeah. Au
Kwa unakuta vitu vya mbele pale kwamba bado kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze mazuri ya wazungu. Sio kwamba kila kitu cha wanachokifanya ni kizuri, no.
nzuri, yeah.
Mazuri yao tuyaige kusema ukweli.
Yeah, ni kweli.
Yeah, na yale mazuri ya Kiafrika tuyaendelee yetu.
Mm,
So unachukua yale mambo mengine kwa sababu ulikuwa ni umaskini au tulikuwa tuko vijijini, maisha sasa hivi yamebadilika.
yeah,
Kwa hiyo tubadilike na sasa hivi, lakini tuchukue mazuri yetu tusiyaache.
kabisa. Unapata hofu yoyote kulea watoto wakiwa Marekani kwa sababu zile nchi ziko free, yani kila kitu ni free, yani
Si Mimi binafsi sina hofu sana kwa sababu ni kwamba yes, kuna ile freedom, lakini ni kwamba nyumbani tunawakuza katika maisha ya kawaida, kwa sababu mke wangu alibahatika kuwa sister wa Kikatoliki kwa miaka 12.
Yeah. Okay. Niliona hiyo. Kwa hiyo ulimuiba baada okay.
Sikumuiba. Alikuwa ametoka kwa sababu na moja ana severe migraine ambayo ni kipanda uso, ambao alikuwa ameshatoka mwaka mmoja baadaye ndio tukaja kuonana naye, ambayo unfortunately Benedict ndio anaumwa, ndio ni severe hiyo kesi alionayo sasa hivi.
Okay. Okay. Oh.
Unaona, ndio maana ulivyosema swala ya elimu kwamba inakuwaje.
Yeah.
Kwa mfano utaona situation Benedict hajaenda shule tangu Januari, ameenda wiki moja tu.
Oh, pole.
Kwa hiyo ni kwamba kuna position anaziweka kwamba na hata kama akienda shule anavaa headphone darasani, anaenda half day, kwamba kuna mwalimu ameandaliwa maalum atakuwa anakuja, atakuwa kama akija anaweza kaja nyumbani ndani ya masaa 5 ndani ya wiki, na hata serikali italipa hiyo hela.
Mm. Okay. Mm.
Unaona kwamba kuna hiyo vitu ambavyo tunaweza kuchukua mbele pale. Kwa binafsi kwamba mimi watoto wangu kama kuosha vyombo, wanajua kuosha vyombo, obviously kutumia ile mashine wanajua kutumia, lakini kuosha vyombo, nikipika wanapika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwamba wanajua jinsi ya kupika, sio kazi ya mwanaume au ya mwanamke.
Yeah. Yeah.
Unaona ile pale. Kwa hiyo tunaishi maisha ya kawaida, mazingira ya kawaida. Mimi silazimishi kula vyakula vya Kitanzania, ila vipo vitu wanavipenda, vipo hawavipendi.
Mm.
Kwa sababu siwezi kulazimisha, sababu mwenye siri vyakula vingi vya Kimarekani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu wanaishi maisha ya kawaida kwa ujumla wake ule pale.
Okay.
Obviously yes, ni typical American kids behavior wise.
Yeah.
Lakini ndio maana kwa mfano mimi watoto wangu hawawezi kuniita, hata kuniita daddy hawaniiti daddy. Sijai kuitwa daddy wala mimi sio daddy, mimi ni baba.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mimi binafsi hiyo ni mimi kama mimi.
Yeah.
Sizungumzii kwa mtu mwingine akiitwa daddy ni mbaya. No. Mimi kama mimi wakati nakuwa ni ile kwamba kila mtu ata daddy niko na watu hawa watu matajiri wameko spoil hapa kibongo bongo.
Wako spoiled. Yeah.
Tulikuwa tunaona watu mambo safi wanalinga nini.
Mm. Yeah.
Sasa mimi sitakuwa mtu wangu aniite vile kwa mimi bado na ile no.
Yeah.
Kwa mimi bwana, mimi nataka mtoto wangu aniite baba.
Mtani baba. Okay, wanakuita baba kwa hiyo.
Yeah, kwa hata the first word si hajasema si dada, no, ni baba.
Okay.
Yeah, kwa sababu anaona kila mtu wa baba baba baba. Wale wanasema dada si nini kwa sababu ni daddy daddy, no. Kwa sababu anataka ni baba baba. Yeah. Kwa shuleni wakiintroduce wakasema oh anasema my father.
Okay.
Lakini nyumbani mashuleni wakisema kiongea tu shuleni anasema baba hivi nini. Kwa tayari hata shuleni wewe ukiandikisha baba yako anaitwa nani, wewe unamuita nani? Kwa hiyo unajua baba. Na mama wamtigi mama, wamtigi mama.
Okay.
Kwa hiyo mnaga mom, daddy, no, ni baba mama.
Okay. Okay.
Yeah.
Wanaongea Kiswahili watoto wako?
Not really. Benedict alikuwa anajua fluent, lakini nilivyoenda deployment miezi 7 akasahau.
Okay, yeah.
Kwa hiyo anajua jua kidogo, sitaki kuwa pressure.
Yeah.
Lakini kwenye kuwafokea hata wife anatumia Kiswahili. Kwa hiyo lugha za kuwafokea wanajua, mfano kama mimi nikwambia kaa kimya nitakuchapa. Nikwambia quiet hivi anajua okay, I'm okay. Ile ikibadilika tone kaja ya Kiswahili ni serious kwa sababu anajua nitakuchapa nini kinachofuata.
Anajua hapo you are serious. Mm, okay.
Unaona?
Yeah.
Au nenda kalale, fanya hivi, acha kunyamaza, futa machozi, sijui nini. Hizo command za kwa in trouble wanazijua.
Za Kiafrika bado. Okay. Okay. Basi that's nice.
Yeah, kwa hiyo sio sana na kusema ukweli. Sasa kwa pressure zaidi no.
Yeah.
Unaona, watajua tu, lakini kwamba ndio makubwa kuhakikisha kwamba hata sio unapiga simu unaongea au akija huku kidogo wanacheza na watoto wengine nini, unaona.
Wana yeah, wana. Okay.
Yeah.
Basi vizuri sana. Naona kama nimeishiwa maswali.
Mheshimiwa maswali, nashukuru sana na mimi nafurahi kukuhost hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, asante sana kwa kweli kwa kunipatia nafasi ya kuhoji EBM. Nafasi kubwa sana hii.
Yeah.
Hii itaweka kwenye CV yangu ya YouTube. Nimewahi kuongea na EBM. Sasa hivi hata nadhani nikiomba watu collab hawatanichukulia poa.
Kwamba bwana okay, alishafanya na EBM.
Yes.
Alafu it's very funny kwa sababu katika mazingira ya kawaida mimi YouTube najichukulia mimi ni mtu wa kawaida.
Asante. Yeah, asante sana.
Yaani sasa kuna watu wengine YouTube.
No, kwa sababu umeishi Ulaya. Ukishaishi huko kuna namna unajiweka kawaida. Yaani ingekuwa ni kibongobongo hapa, lazima uvimbe.
No, lakini mimi hata kama sijaenda kuna behavior zingine mimi najichukulia ni za kawaida tu yani.
Of course ni kitu cha kawaida lakini
Kuna msemo unasema kupata hela tujue tabia yako. Sababu mimi yes, nakubali kwamba kuwepo ughaibuni kuna baadhi ya vitu vingine vimenisaidia, lakini kwamba kuna vitu vingine sikuwa kamati ya roho mbaya before.
yeah.
Yaani kwamba katika kusaidia watu information hata kama sijaenda bado kwa shule ya msingi unafundisha tuition for free, sijui mambo gani.
Of course.
Kuna watu wengine kwamba akipata kitu kidogo yani amechanganyikiwa yani.
Hujajiona kama umekuwa humble zaidi hata ulivyokuwa au unaona humbleness bado iko pale pale?
Mimi sema sasa hivi ngoja kuchekesha kitu kimoja.
Mm.
Mimi najishika kawaida. Yaani kama nilivyo ndio kawaida.
Mm.
Sasa hii tumekuja Tanzania hivi nifanye ile event, alafu natoka pale kile kitu kila mtu anakugombania tupige naye picha.
Oh yeah.
Mimi naona cha ajabu yani. So for what kuna picha yangu?
Yeah.
Unaona pale. Sasa siku moja tuko Mwanza, sasa tunafanya kwenye gorofa moja.
Yeah.
Sasa juu kabisa ndio kuna restaurant ya kula, tunafanya floor kama ya 8.
Sasa nashuka hivi kwenye ngazi, mtu mmoja ameshangaa, ameshtuka yani. Yaani sasa mimi nikashtuka nikajua kitu cha ajabu yani.
Kuona. Ukajua umeona nyoka.
Yeye ameshtuka, sasa mimi nikabidi nishtuke yani.
Mhm.
Yeye kushtuka kwake wote amekutana na mimi yani.
Oh.
Sasa mimi wapo.
Umekuwa star bado kidogo tunaweza kutembea na bodyguard.
Ya. Sasa unafanya na bodyguard unashangaa kwamba unaona Diamond yuko nyumbani kwake, afu ana bodyguard nyumbani kwake. Yuko studio nyumbani kwake, yuko na meneja wako na body. Wewe mambo gani hayo wewe?
Labda unaweza kanania.
Ah, nenda kuvamia wewe, wengine ni ushamba tu.
Yaani kibongobongo wewe sasa hivi ungekuwa unaishi Bongo, ungekuwa na bodyguard.
Eh, niona bodyguard.
Yeah, no.
Yeah, unajua kuna watu wengine yes unaweza kubadilika, lakini kwamba isiwe too much kwamba yeah, unajua kuna vitu vingine kwamba yes kumjibu mtu sometimes inakuwa ni busy, sio kwamba kwa sababu unajisikia, no.
Yeah.
Kwa sababu unaweza unapokea message 1000 2000 kwa siku, huwezi kuzijibu zote, lakini sio kwamba ile kwamba sijibu kwa sababu najisikia, no.
Yeah, I know.
Kuna watu wengine ni kwamba hajibu tu makusudi kwa sababu tu anajiona kwamba ni hivi na hivi.
Yes. Yeah.
Ni vitu ambavyo watu inabidi tubadilike kusema ukweli kwamba, na ndio naambia watu na kila siku kwamba wewe kwenda Uingereza, kwenda Finland, kwenda Marekani, kuwa Canadian is just an opportunity.
Yeah. Kawaida.
Usitumie kama fimbo.
True. Kwa sababu anyone can be that.
Unaona? Anakaribia sio kama kila mtu ambaye hajaenda kule kwamba tu hana hela.
Yeah.
Kuna watu wana maisha mazuri sana, hawataki kuishi kule.
Wengine hawataki tu pia. Yeah.
Sio kama wewe ndio, kumbuka ile ndoto yako wewe.
Yeah, true, true.
Ni kama ukiamua kuwa mfanya biashara, usimdharau mtu mkulima. Mkulima usimdharau. Kila mtu ana maisha, ana ndoto yake. Mimi ndoto yangu ni kuishi ughaibuni.
Yeah.
Ila haina maana kwamba basi ndio sasa hivi kwamba ukizungumza kitu kaa kimya wewe hujui chochote kile pale, no. Kuna watu kwa na hela, wana enjoy, wana furaha, dream yao ilikuwa ni kumiliki kitu fulani au kazi fulani.
Sana. They have it. Yeah.
They have good life.
Yeah.
No, mimi na enjoy kule kwa sababu ilikuwa ndoto yangu.
Ni kweli.
Wewe una enjoy kwa sababu ilikuwa ndoto yako.
Yeah.
Kwa we have to respect ndoto za mtu.
True.
Lazima tumguide mtu mwingine aweze kufanikiwa.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa kitu kikubwa ni kwamba wewe endelea kudondosha mavideo mengi ya YouTube.
Asante sana.
Kuna watu wengi watakukatisha tamaa.
Yeah.
Mimi nakwambia ubali wako hata wewe hata kuongea Kiingereza accent yako bado inakuwa ni kidogo sio kama ya kwangu. Mimi mtu wewe unaongea bado gani? Unaongea kama unatufokea. Kaa kimya. Unaongea kiza kiza uongo huo. Sio bado gani? Watu wataongea hiyo hapo. Kuna watu wengine wanazidi kukua. Kuna watu watatengeneza YouTube video specific kukuponda wewe. Don't waste the time on them.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja alishafanya video specific, YouTuber mkubwa tu. Ana video nzima ananichambua mimi.
We.
Kasema hata si mention hata sehemu yote ile. Tabu jamaa nisha kumpost kwenye channel yangu ile kupost. Huyu jamaa anafanya vizuri sana, simeenda kuja napenda kuja kufanya collab naye. Lakini anakuja kuwa na hasira yani. Ya nini?
Ya wengine labda ni wivu tu.
Ah, ni hatari mno kusema ukweli haya mambo.
Yeah. Yeah.
Tupambane hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini watu wataelewa miaka 5 10 ijayo.
Una mpango pia labda kuja kufanya kazi nyingine au hii ndio for now unaona ni hii au huoni hii ndio plan A?
At the moment
Okay.
YouTube, alafu ni kwamba kampuni itakuwa inadili masuala ya kudili masuala ya consultation, mambo ya immigration na ile pale, app ambayo ya simu ile pale ambayo ina extend ile pale, nitakuja kuwa na apartment kwa niaba ya ile pale, kwa niaba ya ku create ile watu kuja kule pale, obviously kuandika vitabu.
Okay. Yeah. That's very nice. Yeah.
Kitu kingine ambacho nakuja kufikiria kwamba katika kurelate na mambo ya namna ile pale, mostly ni hivi vitu vya namna hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo sijajua how much nitakuja kupata kwenye app, lakini nataka kwamba asilimia kubwa ya app niitumie kwa niaba ya kujenga sasa nyumba yangu ambayo itakuwa na studio, home studio is home studio. Sio kaka ofisi kale nyumbani.
Hatari.
Sema mimi nakaa studio, no.
Okay.
Studio studio. Yaani nika CNN ndogo pale.
Okay. Wow.
Maana na uwezo ku create ile pale na ukumbi audience, na uwezo kuleta watu pale wakakaa watu 15 20 kama audience, afu nikadondosha live show tokea mle ndani.
Hatari. Napenda ndoto zako. Una ndoto kubwa.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo yani.
Yeah.
Kwa sababu in the end my life nataka iwe ni more work from home, traveling other countries, unadondosha video.
Yes.
Kwa sababu video zinazokuja baadaye ndio kwamba kwa kama nikizungumzia habari kwamba weather ya Norway, nadondoka Norway, nadondosha video pale. Kwa sababu mfano kama hizo nchi za Denmark, Norway hizo hapo, the more unapoenda north kipindi cha December huwa winter inaweza kama masaa, kuna sehemu zingine baridi ni masaa, yani ile giza inaweza kama masaa kama 18.
Baridi zaidi.
Ndio nataka kule bwana sasa hivi ni saa 7 mchana, afu kuna giza ndefu.
Yeah. Okay.
Ukienda yani saa 5 saa 6 usiku kuna jua kwenye masehemu za nani kipindi middle of the summer.
Yeah.
I have to make those type of videos. So hypothetical.
Yeah.
How to go to Oslo University. Nadondosha video nikiwa ndani ya Oslo. That's the goal nataka kuifanya.
Yeah.
Nikizungumzia bwana Danish program fulani, nadondosha tukiwa Denmark.
Ooh. Karibu sana. Ukija Denmark.
Yeah, kwa sababu inabidi sasa ndio unaela kusafiria.
Yeah. Utaipata.
Kwa hiyo hiyo ndio goal kwamba nataka kukifanya.
Oh yeah.
Yeah. Kwa sababu unaweza kusafiri bwana wiki moja tu nchi fulani, unarudi zako pana kaa wiki tatu Tanzania nchini nyumbani kwako, unaenda nchi nyingine unadondosha video zako za kutosha.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa mfano mwaka huu Lazima no matter what, trip zote lazima dondoke West Africa hata kama ni for 3 days in the middle of the DV Lottery application. Tadondoka West Africa kwanza moja.
Nchi gani umeshapanga?
Naweza kaenda Ghana kuanzia.
Okay. Why not Nigeria?
Nigeria bado sija very heavyweight kuliko ni Ghana.
Okay, una nani una watu wako na Okay.
Following Ghana, Sierra Leone, Liberia. Kwa sababu unajua watu wengine wamenifahamu wengine kupitia Rotary zaidi, kwa sababu Nigeria ilikuwa haimo, kwa sababu hamna sana.
Yeah.
Lakini sababu sasa kuna content nyingi sana, na ndio maana nimefungua YouTube tofauti ya Green Card Lottery, hiyo niweke kwenye Rotary iwe peke yake.
Okay.
Ili YouTube yangu ni immigrants wote. Kwa hiyo Nigeria hapo wananiangalia, lakini nataka baadaye kwamba kuambia kwamba katika Afrika nataka nije kudominate Nigeria vile vile.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, that's nice.
Kwa sababu YouTubers wengi wa Nigeria sio wengi sana. Nigeria wengi wamebase kwenye Twitter. Yaani Twitter kupost tweet, lakini sio katika videos production, katika magnitude tunayotengeneza mimi.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
All right, that's nice. So asante sana bro.
Kwa hiyo karibu sana makao makuu.
It was really good having you. Yeah. Makao makuu ya EBM Scholars.
Mungu azidi kubariki.
Amina, ubarikiwe pia.
Yeah.
Nimefurahi. Tutapata na kapicha hapa kakutambia Insta.